Omar, mwakilishi wa jimbo la Pandani, mwakilishi wa kuchaguliwa na wananchi, ni mwakilishi mzuri, anao mashirikiano na viongozi na pia wananchi. Hata hivyo, zipo changamoto mbalimbali zinazomhusu Profesa Omar. Miongoni mwa changamoto alizonazo zinazomkabili ni kwamba hakutani na wananchi mara kwa mara. Hata hivyo, hii ni kutokana na majukumu makubwa alionao katika harakati mbalimbali zikiwemo za kichama na za kiserikali, kwamba yako mambo mingi yanayomhusu yeye katika kututumikia. Ombi letu kwa Profesa Omar, arudi sasa kwa wananchi, akutane na wananchi mara kwa mara, waweze na wao kupeleka ya kwao, na yale ambayo yalikuwa mapungufu basi aweze kuyafanyia kazi inshallah.
Tunamuomba mwakilishi wetu ambaye ni Profesa Omar Faki Hamad aweze kulizungumzia zaidi juu ya suala hili la kuhusiana na ubovu wa barabara, ubovu wa miundombinu ya sehemu zetu tunazozalishia chumvi, kwa hiyo na miradi mengine ya mwani, kilimo. Kwa hiyo tunaomba hili aweze kulisemea ili wengine waweze kusikia.
Mimi ni mkazi wa Shenge Juu, lakini malalamiko hasa zaidi ni kuhusu barabara ya shule ya Ambasha mpaka inayofikia kwenda ya Pwani huko. Barabara hiyo ni mbovu, hakuna vigezo vya barabara, barabara iko mbovu. Kwa maana hiyo, na mwakilishi anaenda kulisemea, lakini bado utekelezaji haujafanyika, na kuna shule ya sekondari huko, na wanafunzi pia huwa na matatizo kufika kutokana na changamoto za hiyo barabara yenyewe. Barabara ni mbovu, siku nyingine wanakosa kwenda kutokana na matope yaliyoko huko Ambasha. Sasa kwa maana hiyo wanaomba zaidi mwakilishi aweze kulifuatilia hili suala, na wanaweza wanafunzi pia kudumaa kielimu kutokana na shughuli kama hizo zilizokuwa barabara ni mbovu.
Kwanza tunampongeza Mheshimiwa mwakilishi wetu Profesa Omar Faki kwa jitihada zake kubwa za kutupigia kelele, kutuombea, kutusemea kutokana na changamoto tulionayo ya barabara. Barabara yetu ni mbovu, haipitiki, lakini pia kwenye barabara hiyo kuna na changamoto ya daraja ambalo ni kiunganishi kutoka Maziwani kwenda vijiji vingine, kiasi kwamba hapawezi kupitika hususan kipindi cha mvua kubwa. Daraja hiyo ama mto huo ushasababisha vifo vya wasichana zaidi ya watatu, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba bado tatizo hilo halijapata ufumbuzi. Na mwakilishi wetu jitihada kubwa anayofanya ni kupiga kelele, kuisemea. Nadhani kila kwenye kikao cha baraza la wawakilishi basi hakosi kuizungumzia barabara hii. Lakini cha kusikitisha ni kwamba bado barabara yetu haijapata ufumbuzi wa aina yoyote. Na pia tatizo jingine ni kwamba kwenye barabara hii sasa hivi kuna magenge ya wahuni ama wabakaji hukaa kwenye vichaka kwenye barabara hii, na tayari washapora wanawake kadhaa, washapora hata kuvamia baadhi ya vijana wanaopita kwenye barabara hii. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni changamoto. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba kijiji cha Maziwani kina shule, kina hospitali, wafanyakazi wanatoka nje ya Maziwani wanaingia Maziwani, lakini kuingia kwao sasa hivi ni shida kutokana na ukosefu wa barabara. Kwa hiyo tungemuomba mheshimiwa mwakilishi wetu aendelee kupiga kelele, aendelee kusemea tatizo hili, ili wale wanaosikia na wale ambao kwamba hawajasikia waweze kulisikia, ili na sisi tuweze kupatiwa ufumbuzi kwenye tatizo hili, kwa sababu tuko katika mazingira mabaya. Maziwani sasa hivi ni sawa sawa na kisiwa kilichozungukwa ni pori, kwa sababu kuna visiwa vilivyozungukwa ni bahari, lakini sisi ni kisiwa kilichozungukwa ni pori. Kwa hiyo na ukosefu wa barabara basi inatupelekea zaidi kuendelea kutengeka.
Kwa jina naitwa Salim Muhammad Sharif, ni mwalimu mkuu wa skuli ya maandalizi, skuli ya Kiungoni. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Pandani, Profesa Omar kwa jitihada kubwa ambazo amezichukua katika kufocus na kuchangia swala la elimu katika skuli mbalimbali za jimbo la Pandani ikiwemo skuli ya Kiungoni. Niseme kwanza, moja miongoni mwa jitihada yake kubwa ni kutupatia photocopy mashine kwa skuli zote za jimbo la Pandani.
Mimi ni shuhuda wa hayo, ambapo nilikwenda katika ofisi, nilikwenda katika duka la Malinge tukachukua photocopy mashine 6 na kuzisambaza skuli zote za Pandani. Na hapa na mimi pia ninayo moja ambayo aliileta, ambayo tulichukua kwa thamani ya milioni 1.5, mbali kompyuta ambayo alituletea hapa. Kwa hivyo tuseme kwamba imesaidia sana skuli, imesaidia sana jamii, lakini na wananchi wote. Pamoja na kwamba sisi tunatumia katika shughuli za mitihani, shughuli za usajili na suala la wanafunzi mbalimbali katika kutoa fotokopi mbalimbali kwa ajili ya kujifunzia na kujifunza, lakini pia na jamii imeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa lile tatizo la kuondoka ndani ya mji huu kufuata miji ya jirani, shehia jirani kwa ajili ya kupata photocopy mashine kwa ajili ya kuprinti na kutoa photocopy zao. Sasa shughuli hizo zinafanyika hapa hapa, tuna printi hapa hapa, tunatoa photocopy hapa hapa, na jamii pia ya mji huu wote ambayo ilikuwa ni kikwazo, sasa nayo kwa kiasi fulani imefanikiwa katika suala hili la photocopy na kompyuta kwa ajili ya kuprinti na kutoa photocopy. Kikweli ni moyo mkubwa kabisa na jitihada kubwa aliyoionyesha katika kufokasi suala la elimu hapa. Kwa hivyo hilo ni moja. Sambamba na hilo, tunampongeza kwa mheshimiwa kukubali kutoa pesa zake binafsi katika kusaidia suala la elimu. Kwa mfano, alitusafirisha hapa kwenda Tanzania bara, kwenda katika chuo cha Uturuki kwenda kujifunza masuala ya STEAM, kujifunza kwa kutumia mfumo wa sayansi na teknolojia. Kwa hivyo miongoni mwa watu waliosafirishwa kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara ni mheshimiwa huyu mwakilishi Profesa Omar, mimi ni mmoja wapo. Kwa hivyo tumejifunza mambo mbalimbali ambayo sio kwa yanatusaidia sisi tu, yanasaidia serikali, yanasaidia wizara, yanasaidia walimu na hata jamii ambayo imetuzunguka sasa hivi. Kwa hivyo ni jambo la kuvunia, niseme kwamba wamepita wawakilishi wengi, wamepita wabunge wengi pamoja na uwezo wao, lakini suala kama hili kwao ni geni na kwa mara ya mwanzo limejitokeza. Kwa hivyo tunapaswa kumpongeza kwa hilo. Sambamba na hilo, tumewahi katika usajili wa mitihani, amekuwa akichangia kwa gharama zake binafsi kabisa katika kuwashajihisha wanafunzi namna gani ya kuweza kufocus masuala yao ya kielimu. Mfano nzuri, karibuni tumepokea milioni 2 ili kuwazawadia wanafunzi wote ambao walifanya vizuri hapa na kuhamasisha wengine kwa kuwakatia sare pamoja na viatu ili kujiendeleza kwa wale waliofaulu katika skuli hii. Wanafunzi 47 wamefanikiwa katika skuli hii, na alituahidi kwamba itakuwa ni endelevu kwa jimbo la Pandani atakapokuwepo madarakani, lakini pamoja na shule za jirani, ambapo mimi nimekuwa shuhuda kuwapatia baadhi ya misaada baadhi ya walimu wa jirani ambayo nimekabidhiwa ni mwakilishi ili tuwape kuendeleza suala lao la elimu. Sambamba na hilo, ametoa mafunzo kwa walimu wote wa sayansi wa jimbo la Pandani, mafunzo yaliyofanyika Wete, ambao aliyadhamini kwa pesa yake mwenyewe. Kwa hivyo ni faida kubwa kiasi ya kwamba kiongozi kuweza kuchangia pesa yake mfukoni ili mradi walimu wote wa sayansi katika jimbo lake waweze kufanya kazi kwa ufanisi na uendelevu mkubwa. Kiukweli ni mfano halisi wa kuigwa na tunashukuru kwanza na kumpongeza, na tunahitaji iwe ni endelevu, na insha Allah Allah ampe uwezo wa kulifanikisha hilo katika suala hili la kielimu hapa katika jimbo la Pandani. Lakini niseme tu sio Pandani pekee, jitihada yake katika serikali katika kuisaidia kielimu, kifikira na kiushauri, jambo ambalo kwa kweli limepelekea maendeleo makubwa katika jamii hii ya Kiungoni na jamii ya Zanzibar kwa ujumla.
Lakini hapa ni Ambasha. Ambasha iko sehemu ya Shengejuu. Ambasha Pasha kuna barabara inayotoka Shengejuu kuingia Ambasha baharini. Huku kuna wakulima wa mwani, kuna wakulima wa mipunga, lakini pia kuna wakulima wa chumvi. Lakini barabara hii tatizo lake ni ubovu ambao gari haifiki, hata gari za ng'ombe ikifika wakati wa kutaka pakia mazao yashopatikana ni shida. Na pia wenyewe watu wa Ambasha, watu wa Shengejuu washawahi kuomba sana, na twashukuru kwamba mwakilishi wetu ambao Omar Faki kashaisemea sana, na bado twaomba Mwenyezi Mungu ajalie aendelee kuisemea ili tupate mafanikio. Lakini pia mwenyekiti wetu akiwa makamu wa kwanza wa rais pia kashakuja, pia changamoto hilo naye kashapewa. Kwa hivyo twaomba kwamba serikali kuu Mwakilishi wetu aiembee, aizidi kuisemea.
Mimi naitwa Omar Fakih Hamad, maarufu wananiita Profesa Omar Fakih Hamad. Ni mwakilishi wa jimbo hili la Pandani kuanzia mwaka 2021 mwezi Mei tarehe 5 hadi sasa hivi. Niliingia katika uwakilishi huu baada ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakar kilichotokea mwaka 2020 mwezi Novemba kabla ya kuapishwa kwake.
Shukran. Nitakia kuendesha kipindi hichi ni mimi mtangazaji wako Talibu Hamadi. Na Profesa, tumeingia tayari kama ulivyoeleza kwamba umeingia baada ya kifo cha marehemu Mwalimu Abubakar Hamis.
Ndio.
Nafikiria tangu uingie katika jimbo hili, ulipoingia katika wakilishi, kipi kilichokuwa ni kipaumbele chako?
Tokea nimeingia katika nafasi hii ya uwakilishi na kabla ya kuingia nimekuwa nikiangalia sana zile kero ambazo zinawakwaza wananchi wa jimbo la Pandani, ambazo kwa kiasi kikubwa ndio kero ambazo zinawakwaza Wazanzibari wengi, na kero hizi kuzirasmisha ni
Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa ni kipaumbele kikubwa labda katika wewe unaelekea kwenda kuomba ridhaa ya wananchi wako wa jimbo la Pandani, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa ni kipaumbele.
ndio. Kipaumbele changu cha kwanza kilikuwa ni mambo yanayohusiana hasa na elimu, kwa sababu niliamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, na kumekuwa na gepu kubwa, kulikuwa na nafasi kubwa kati ya elimu zinazotolewa katika majimbo yetu haya ambayo tunayaita majimbo ya shamba na yale majimbo ya mjini. Kwa hiyo lengo langu ndio.
Tubakie hapo kwenye elimu, kwa mengine atakuja mbele. Hebu kwenye elimu, kipi umekitekeleza katika kipaumbele chako hichi cha elimu katika hichi kipindi kifupi cha miaka mitatu ambacho umekuwa mwakilishi wa jimbo hili?
Asante sana. Wakati naingia kuna baadhi ya vijiji, na katika kijiji ambacho ni maarufu ni kijiji cha Mlindo ambacho kiko katika shehia ya Pandani. Kijiji kile kulikuwa kuna sehemu ambayo ina mto, watoto hawawezi kusafiri kutoka kwenye kijiji kwenda katika skuli nyingine ambazo ziko nje ya kijiji, kwa mfano kwenda skuli ya Pandani katika umri wao mdogo ule. Kila mwaka walikuwa karibu miezi mitatu wanakosa kwenda skuli, na tulichokifanya mimi kupitia mfuko wetu wa jimbo na kwa kushirikiana pamoja na serikali, bila shaka mwisho alikuja kuingia serikali, tuliweza kujenga skuli ya maandalizi ya Mlindo ambayo sasa hivi imesimama na ina madarasa mawili na tayari imeshaanza kutumika. Kwa hiyo mimi napata faraja kuona wale watoto ambao walikuwa wanakosa elimu sasa hivi wanaipata katika masafa mafupi. Kwa hiyo hicho ni kimoja katika tulichofanya. Lakini pia kulikuwa kuna tatizo kubwa la teknolojia. Skuli zetu nyingi za Pandani takriban zote zilikuwa haziko sawa na wenzake katika mambo ya teknolojia, walikuwa wanakosa kompyuta, walikuwa wanakosa printers na kadhalika.
Naam, barabara. Na hapa we ni profesa ambaye asili yako ni mambo haya IT.
Ndio.
Hebu tueleze zaidi kwenye hili.
Hapo tulijaribu kutumia pia mfuko wa jimbo pamoja na mfuko wangu binafsi kuhakikisha kwamba angalau skuli nyingi zilizopo katika jimbo la Pandani na zile ambazo zinaweza kushirikiana kwa ujirani wao kuzipatia hivi vifaa, kompyuta pamoja na printers na photocopia, na takriban tulikamilisha kwa skuli takriban 5 za jimbo la Pandani.
Na umetoa kompyuta ngapi kwenye skuli hii?
Kompyuta 5 katika jimbo la Pandani na printers zake.
Na printer zake? Sasa
Lakini pia kuna mambo mengine katika elimu. Kila mwaka kunakuwa na kambi hizi za madarasa yale ya mitihani. Nimekuwa kwa kiasi kikubwa nikishirikiana na kamati za skuli za maendeleo ya skuli kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaishi vizuri katika kambi zile. Pia kumekuwa na ile mitihani ya majaribio ambayo ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu, hasa katika madarasa ambayo yana wanafunzi wengi. Tumeshirikiana kuhakikisha kwamba zile nyenzo za kufanyia ile mitihani zinapatikana.
hapo umeshirikiana vipi? Yani kuna mashirikiano mengi.
Kwa mfano kuhakikisha kwamba wanafunzi hawalipii ile mitihani. Wanafunzi wanatoka katika kaya nyingi ambazo ni maskini na hawana uwezo hata wa kuhudumia malipo yale, na huu ni mfuko binafsi.
Na huu ni mfuko wako mwenyewe, sio? Sawa sawa.
Lakini pia skuli kama hii ya Kiungoni, ya msingi Kiungoni, sasa hivi ni msingi na maandalizi ya Kiungoni. Skuli ile ipo karibu hapa.
Ambao hii tumekaa nayo.
Hadi sasa hivi tunapozungumza ina upungufu wa madarasa takriban 36, ina upungufu wa walimu wasiopungua 28, ina upungufu wa vyoo, matundu ya vyoo takriban 67. Na sasa hivi kama mnavyoona kuna baadhi ya wanafunzi pale wanasoma madarasa ya nje, kwa maana kwamba ndani kumejaa, Kila mkondo kunakuwa kuna madarasa mawili yako nje, na ni skuli peke yake kwa Zanzibar ambayo ina mikondo mitatu.
Ni upi mwarobaini labda wa hili ambao unalizungumza?
Mwarobaini wa hili kwanza ni kuwa na madarasa ya kutosha ili kuhakikisha kwamba angalau kile kiwango ambacho Mheshimiwa Rais amekitaja wanafunzi 45 kwa darasa moja tuweze kukifikia.
Kipi umekifanya ili kuhakikisha kwamba hili linaondoka?
Tumejaribu kutafuta eneo ambalo linaweza kujengwa gorofa, skuli ya gorofa katika shehia hii au katika eneo hili la Kiungoni. Na hii eneo ni kwamba kama serikali kama ilivyozungumza kwamba itatujengea tutafurahi sana, lakini sisi kama serikali itashindwa kujenga tutatafuta wafadhili. Wako wafadhili wengi ambao wana uchungu na sehemu hii ya
Na eneo hili umetafuta, labda mfuko wako binafsi ndio umetoa mwenyewe?
eneo hili ni mashirikiano kati ya mfuko wa jimbo pamoja na juhudi zangu binafsi, lakini kwa kiasi kikubwa mfuko wa jimbo umetumika kutafuta hili eneo. Na sasa hivi tutataka kulifanyia process, kuliwekea alama na limeshapimwa. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukatatua hili tatizo la hapa kwa ujenzi wa jengo hili, na tunatarajia litakuwa la haraka.
Naam, shukrani mpenzi mtazamaji, tukiendelea na kipindi hichi ambacho leo tunaye mgeni wetu mahususi ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Pandani, Profesa Omar Fakih, na tuko hewani kwa kupitia kipindi chako maalum kupitia online ACT Digital TV. Tunakuomba uwe pamoja na sisi upate mengi kutoka kwa mwakilishi wetu wa Pandani, yale ambayo ameyatekeleza katika kipindi hichi kifupi ambacho amechukua madaraka ya jimbo hili. Profesa, tukiendelea na kipindi chetu ni kwamba upande wa elimu umetueleza haya, lakini kuna mengi, labda tuseme jamii, vichocheo vya maendeleo kama masuala ya maji safi na salama.
Yeah.
Vijiji vyetu vingi vinaonekana kwamba hukosa maji hivi, lakini kama mwakilishi wa jimbo la Pandani, nini umechukua, jitihada gani umezichukua ili kuhakikisha kwamba tatizo la maji limeondoka katika jimbo lako?
Pamoja na kulizungumza sana katika Baraza la Wawakilishi na kuwafuata wahusika wanaohusika na huduma ya maji, nimefanya juhudi binafsi pia kupitia mfuko wa jimbo na juhudi binafsi kuhakikisha kwamba kijiji kwa mfano cha Masota, mji mkuu Masota, katika shehia ya Shenge Juu, kijiji kile kwa miaka 70 iliyopita tokea kuanzishwa kwa kijiji kile hakijawahi kuona maji safi na salama, na tumechukua juhudi ya kutengeneza kisima na mfumo wa maji wa takriban milioni 23 zisizopungua, na sasa hivi wananchi tokea mwaka jana na mwaka juzi wanaendelea kutumia huduma hiyo ya maji kwa furaha.
Na hii ni kwa kijiji cha Masota tu, kuna kijiji kingine ambacho umefanya?
Pia katika kijiji cha Kwamwewe kuna sehemu ambayo nao pia wana tatizo la maji. Hivi tunavyozungumza wanatumia maji hayo kwa sababu maji yale ya serikali ya ZAWA hayapatikani. Katika kijiji kile tumekuja na mbinu mpya kwamba mfumo ule wa maji uweze kutumika pia katika uzalishaji wa samaki. Kwa hiyo tumechimba kisima na kutengeneza mnara kwa ajili ya usambazaji wa maji katika sehemu ambayo kuna mabwawa ya samaki ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo ni faida mbili, kuna ufugaji wa samaki wa kisasa, lakini pia wananchi wa kijiji cha Kwamwewe pale karibu na yale mabwawa watanufaika kwa maji kwa sababu ya ule mfumo wa maji ambao tumeujenga karibuni, na huo ni mfuko wa mwaka huu 2023/24 unaomalizika.
Hili ni suala la maji, lakini tukija suala la miundombinu ya barabara, kuna vijiji naona tumetoka barabara hii ya kuja skuli hii ya msingi na maandalizi ya Kiungoni kidogo ina mashaka, lakini kuna barabara inakwenda sehemu nyingine iliyokwenda Shenge kwenda Ambasha ambako kuna skuli kubwa kule na ambapo na watu wanakwenda kwenye shughuli za mwani wengi.
Ndio. Ambasha. Ndio.
Hizi unazungumziaje masuala kama haya?
Kama mnavyofahamu, nguvu za mwakilishi na rasilimali alizonazo hatuwezi kwa kiasi kikubwa kumaliza changamoto zote, hasa hizi za miundombinu ya barabara, lakini kadri inavyowezekana, hasa zile sehemu ambazo ni korofi sana kwa kupita wananchi, hasa wakienda katika huduma za afya, tunajitahidi. Tumejitahidi mara nyingi kuweka kifusi, lakini kifusi ni cha muda. Kwa hiyo kwa mfano hii barabara tunaoizungumza ya Kiungoni kuelekea huku, tumewahi kuweka kifusi mwaka jana na mwaka juzi, lakini pia maeneo ya Mlindo, lakini huu utengenezaji huu unakuwa ni wa muda mfupi. Upande wa Ambasha, kutoka Ambasha kuelekea kule kwa wapika chumvi, tumelizungumza zaidi ya mara 7 katika baraza, na kulikuwa na ahadi nyingi zimetolewa, mpaka Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi amekuja pale na kutupa ahadi. Kwa sasa hivi tunachosubiri ni utekelezaji wa zile ahadi.
Kwa hiyo bajeti imepitishwa kwamba barabara ijengwe.
Bajeti ilishapitishwa zaidi ya mara moja, lakini utekelezaji haukukamilika. Tunatarajia mwaka huu wa fedha itajengwa, tunatarajia hivyo.
Hayo ni maendeleo ya upande mmoja, lakini kuna vijana katika jimbo lako Na vijana wengi hupenda michezo. Sijui ikiwa ni mwakilishi, sijui una utaratibu gani wa kuendeleza vipaji vya michezo katika jimbo lako?
Vipaji hasa katika mazingira ya kwetu ya huku shamba, si sana kuona wasichana wakicheza netball, lakini sana tunawaona wakicheza mpira wa miguu wavulana. Na tumeshajaribu mara mbili tatu kutoa zile uniform au jezi kwa ajili ya vijana wetu pamoja na mipira, na kadri inavyowezekana vijana wakiwa na shida ya nyenzo hizo hasa jezi na mipira huwa tunajaribu kuwapatia. Lakini karibuni hapa, kwa sababu mazoezi ni afya, kuna vikundi, kimojawapo kipo hapa Kiungoni kinaitwa Afya Kwanza, Kiungoni Afya Kwanza, na tuko katika mchakato wa kuwapatia uniform ili waweze kushiriki katika yale mazoezi ya kitaifa.
Kuna mashindano yote ya labda ya kombe la mwakilishi jimbo la Pandani umeyafanya?
Mpaka sasa hivi sijawahi kufanya hivyo kwa sababu nimeona rasilimali tulizonazo kwa sasa hivi hazitutoshi kuendesha kombe zuri, lakini kabla sijamaliza muda wangu naamini tutakuwa na kombe zuri, na ikiwezekana tutashirikiana labda na mheshimiwa mbunge na kabla ya kumaliza muda wa 2024-2025 pengine mwishoni mwa mwaka huu tukijaliwa, natarajia sana tutafanya hivyo.
Kipindi gani? Hayo ni upande wa ya kijamii kabisa, lakini sisi ni Waislamu
Ndio.
na katika eneo lolote lile mnakuwa na vyuo vya Qur'an, mnakuwa na madarsi mbalimbali, lakini katika upande huu, katika kukuza dini yako umefanya kitu gani?
Katika upande wa dini ambao pia ni upande wa malezi, kwa sababu pamoja na kwamba ni dini lakini ni malezi ya watoto wetu ambao ni msaada mkubwa kwa serikali kupata kizazi ambacho kina maadili mema. Tumejitahidi katika jimbo hili tuna vyuo vingi bila shaka, na huo umekuwa pengine miongoni mwa changamoto, lakini kadri inavyowezekana kila chuo kinapokuwa na mashindano ya kuhifadhi Qurani au maulidi yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa nao karibu kwa misaada na pamoja na misaada ya kuwapa zawadi wale vijana wetu. Na pia kuna vyuo, kwa mfano kiko kimoja kiko pale Shenge Juu, chuo kile kimekuja na mbinu ya kuwa na ujasiriamali ndani ya chuo, na tumewajaribu kuwasaidia cherehani mbili, na tuliwaahidi tukiwa na uwezo zaidi tutawaongeza zile cherehani. Vijana hasa wasichana pale wanahusika kufuma na kutengeneza mashuka na foronya na kadhalika ambazo zinawaingizia kipato, na wao wanapoolewa pia wanakuwa na mwanzo wa kuanzia maisha yao. Kwa hiyo tunajitahidi vyuo vyote vilivyopo katika jimbo, hakuna chuo ambacho kinahitaji msaada tusiwe.
Kuna mashindano yote labda tahfidh Qur'an umefanya katika jimbo lako kama mwakilishi?
Mimi kama mwakilishi sijawahi kufanya kwa jina langu, lakini mimi hupendelea zaidi kuongeza nguvu pale ambapo nguvu za wananchi tayari zipo. Na kwa mfano hapa Kiungoni wamekuwa wakifanya mara kwa mara, na sasa hivi tulikuwa na mpango hayo ya sasa hivi ninaopanga ni ya kuja kuyadhamini mimi, na kama nitapata wafadhili wengine wa kusaidia tutajitahidi kufanya hivyo.
Shukran mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu na mwakilishi wetu, mgeni wetu ambaye ni mwakilishi wa jimbo hili la Pandani. Nikuombe tu usisite kusubscribe channel yako ili kupata habari moto moto kila wakati. Profesa, tukiendelea mbele tunakuja sasa, wewe ni mwakilishi kutoka jimbo la Pandani, lakini ulipitia kwa bendera ya ACT Wazalendo.
Ndio.
Vipi mashirikiano na viongozi wako na wanachama wako katika jimbo lako?
Mashirikiano kwa lugha nyepesi ni mazuri sana, na nadhani katika jimbo ambalo hatuna migogoro wala hatuna ugomvi katika siasa zetu kuendesha katika jimbo letu, nadhani moja au namba moja linaweza likawa ni jimbo la Pandani. Siasa zipo, lakini siasa zinaendeshwa kistaarabu na kila anaendesha siasa katika jimbo hili anaenda kwa maslahi ya jimbo hili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaenda vizuri na viongozi wetu.
Na labda kama we ni mwakilishi, umekisaidia nini chama chako katika jimbo lako?
Chama changu kwanza, kwa ufupi niseme, niweke wazi kwamba sitokitaja kile kima, lakini mimi nimeweka mpango kwamba katika jimbo langu kila mwezi kama vile ambavyo tunafanya msaada katika chama taifa, chama mkoa, lakini pia nina msaada maalum kila mwezi ambao nauweka katika jimbo langu na sijawahi kukosa. Na huu msaada ni wa kifedha ambao unasaidia uongozi wa jimbo kuendesha shughuli zake za kichama. Bila shaka nyenzo ni chache na amount yenyewe pengine haitoshi wakati mwingine, lakini mimi naamini kwamba ni msaada mkubwa katika kuendesha shughuli za chama, wajumbe waweze kusafiri, kama kuna kuwatembelea matawi na kadhalika. Tunajitahidi katika jambo hilo.
Vipi kuhusu ujenzi wa maofisi?
Kwa sababu chama mara nyingi ni shughuli za chama hazitakiwa kufanyika miembeni kama vile wanafunzi wanavyosoma pale chini ya mwembe.
Katika ujenzi ndio. Jimbo langu lina matawi 25 mpaka sasa hivi. Tunatarajia pengine tutakuwa na tawi la ziada kwa sababu tuna tawi la Mjananza lina wanachama zaidi ya 700 na tuna mpango huo wa kuwa na jimbo la tawi la ziada. Mpango wangu nilioahidi na mpaka sasa hivi niko nao kabla sijamaliza, kuhakikisha kwamba kila tawi tunakuwa na mpango wa kuchangia angalau waweze kunyanyuka, kwamba nguvu zangu na nguvu zao tuweze kupata matawi, na naamini kwamba kabla mimi sijamaliza muda wangu, angalau kila tawi katika matawi yangu 25 ambayo yatakuwa 26 baadaye litakuwa na sehemu ya kuanzia, sehemu za kufanyia shughuli zetu za chama. Lakini mbali na hiyo, mwaka jana nilibahatika kushirikiana na kamati ya uongozi ya jimbo, tukahodhi au tukanunua eneo lisilopungua nusu karibu mita 50 kwa mita 40 nadhani au zaidi, kwa ajili ya ujenzi wa jimbo. Na hii tumekusudia iwe complex, iwe na ofisi za jimbo, kumbi kubwa ambazo zinaweza zikafanyika mikutano ya kitaifa na kimataifa.
Liko wapi eneo hili?
Liko eneo la kwa Banyongo pale kuelekea skuli ya Pembeni, na mkihitaji tunaweza tukaliona, liko maeneo ya kuelekea Pembeni, kabla ya skuli ya Pembeni pale, kutoka hapa kuelekea skuli ya Pembeni.
Msota.
Eneo lile tumelijenga kwamba iwe ndio mwanzo wa jimbo kuwa na ofisi, na tumekusudia mle kutakuwa kuna ofisi za aina mbalimbali, hata viongozi wa mkoa, viongozi wa kitaifa watakuwa na kijisehemu chao ambacho kama wakitokezea viongozi wa kitaifa wanaweza kufikia pale.
Shukran. Lakini Profesa, umesema umeeleza mengi. Je, mwaka 2025 uchaguzi mkuu umekaribia huu. Bado una nia kuomba ridhaa ya wananchi kukurudisha tena barazani?
Suala la nia ni la kibinafsi, lakini pia unaangalia wenzako wanasemaje katika muda ule, wenzako hasa kamati za uongozi pamoja na matawi na wanachama kwa ujumla. Nitoe mfano wa nafasi nilionayo sasa hivi. Haikuwa nia yangu peke yangu, ilikuwa nia pamoja na nia za wengine. Kwa hiyo bado naweza kusema kwamba mimi nia ipo, lakini muda bado ni mwingi. Mwaka mmoja karibu na miezi miwili mitatu ni muda mwingi kwa binadamu, lakini nia ipo kama jamii na wanachama wenzangu watahisi kwamba mimi naweza kufanya bora kuliko wengine. Kwa hiyo nia ipo, tegemeana na hali halisi tutakayofika.
Shukran. Huyo ni mwakilishi wa jimbo hili la Pandani, Mheshimiwa Omar Faki Hamadi. Tulikuwa naye leo katika kipindi maalum na mmesikia mengi. Katika yale mengi ni miongoni mwa kuchangia maendeleo ya elimu, kuchangia maji katika vijiji ambavyo amevitaja hapa, kikiwemo kupigania barabara za kina Ambasha, lakini ikiwemo kuchangia katika vyuo vya Qur'an, lakini pia kupromote chama chake katika maeneo mbalimbali. Nikushukuru sana mtazamaji.